Ya, tunaendelea kusonga mbele lakini pia tunaendelea kukuhabarisha zile zote za kimichezo pamoja na taarifa nyingine, lakini kumbuka kwamba una nafasi pia kuweka maoni yako hapo chini, kusubscribe ili uweze kuwa mtu wa kwanza kupata taarifa zetu ambazo tunaziweka hapa hapa ndani ya Mvumo TV. Mimi naitwa Godson Jackson na klabu ya soka ya Simba inaendelea kushusha vyuma kweli kweli. Tunasema kwamba klabu ya soka ya Simba imeamua kweli kweli kuweza kujijenga, lakini pia kurudisha ufalme wao, ambapo mpaka sasa hivi wamesajili wachezaji takribani watano. Sasa kwenye wachezaji watano tunakumbuka pia kuna siku ambayo klabu ya soka Simba walibadilisha gia angani, walikuwa watambulisha mchezaji mzawa, lakini baadaye wakabadilisha gia angani wakatambulisha mchezaji wa kimataifa. Sasa ni kwamba kwa sajili hizo ambazo klabu ya soka Simba mpaka sasa hivi wamesajili ni pamoja na Lameck Lawi ambaye ni mzawa, lakini pia kuna Joshua Mutale raia wa pale nchini Zambia kutoka klabu ya soka ya Power Dynamo ambaye pia aliweza kutambulishwa hivi karibuni. Kuna Steve Mukwala raia wa pale nchini Uganda, lakini pia alitokea klabu ya soka ya Asante Kotoko ya pale nchini Ghana, lakini pia kuna Ahoua Jean Charles ambaye amesajiliwa kutoka klabu ya soka ya Stella Abidjan ya pale nchini Ivory Coast. Lakini pia tukumbuka jamaa pia alikuwa MVP wa ligi kuu ya pale nchini Ivory Coast kwa msimu uliopita, na tuliona pia mtu kama Abdulrazak Hamza ambaye pia amesajiliwa na klabu ya soka Simba. Huyu jamaa anacheza katika eneo la beki wa kati. Ni sajili za Simba ambazo mpaka sasa hivi zimekamilika. Sasa tuambie kwamba ni usajili upi ambao umeufurahia hapo kati ya hizo ambazo nimezitaja. Weka maoni yako hapo chini tuweze kwenda vizuri zaidi, lakini kumbuka kwamba klabu ya soka ya Simba inaendelea kushusha vyuma kweli kweli, inaendelea kushusha vyuma kweli kweli. Sasa tusubiri mambo yataendaje. Weka maoni yako hapo chini, lakini pia za subscribe ili mambo yaweze kwenda vizuri kabisa. Mimi naitwa Godson Jackson na hii hapa ni Mvumo TV.